Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kupitia sheria ya bandari ya mwaka 2004, mamlaka ya bandari Tanzania ndiyo iliyopewa mamlaka na haki ya kumiliki maeneo yote ya bandari nchini, na hakuna chombo chochote wala mamlaka ya bandari ambayo inaweza kutoa umiliki huo kwa kampuni yoyote ile. Hayo ameyasema leo Juni 28 ya mwaka 2023 wakati akitoa hoja ya kuhitimisha shughuli za bunge mkutano wa 11 katika bunge la 12.
Nilihakikishie bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kwamba kupitia sheria ya bandari ya mwaka 2004, mamlaka ya bandari Tanzania ndiyo iliyopewa mamlaka na haki ya kumiliki wa maeneo yote ya bandari nchini. Hakuna chombo chochote wala mamlaka ya bandari ambayo ina uwezo wa kutoa umiliki huo kwa kampuni yoyote ile. Mheshimiwa Spika, wakati wote wa utekelezaji wa makubaliano hayo na mikataba itakayoingiwa, vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kutekeleza majukumu yao katika maeneo ya mradi kama ilivyofanya katika kipindi cha miaka yote 22 ya mkataba na mwekezaji wa awali TITS aliyemaliza mkataba wake mwezi Novemba mwaka 2022.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameielekeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iendelee kuratibu utoaji wa elimu na ufafanuzi wa hoja za wananchi kuhusu makubaliano na mikataba.
Nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iendelee kuratibu utoaji wa elimu na ufafanuzi wa hoja za wananchi kuhusu makubaliano na mikataba ili utofauti wa hatua hizi mbili uweze kuwa wazi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwasihi waheshimiwa wabunge na wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali na kutambua dhamira yetu ya dhati ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Mkutano wa bunge la bajeti kwa mwaka wa fedha mwaka 2023-2024 umemalizika leo jijini Dodoma Juni 28 mpaka tarehe 29 Agasti mwaka huu. Ikumbukwe kuwa vikao 57 vilifanyika kwa wabunge kupitisha bajeti za wizara pamoja na bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023-2024, miswada ya sheria na taarifa kutoka kamati ya PAC, LAC na PIC.